Kama ilivyo kawaida katika mashirikisho mbalimbali ikiwemo TFF, FIFA, lakini pia CAF, kuna utaratibu wake. Yaani unapofanya kosa kuna adhabu ambazo unapewa, ikiwemo kuondolewa kwenye mashindano, wakati mwingine kupewa adhabu ambayo inasababisha usienjoy mashindano. Lakini hii imekuwa ni kinyume kidogo, ni baada ya shirikisho la soka la Afrika CAF limeitoa Ismailia ya Misri kushiriki ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. CAF imechukua hatua hiyo kuitoa Ismailia baada ya mashabiki wake kufanya vurugu katika mechi dhidi ya klabu ya Africana ya Tunisia. Mwamuzi alilazimika kumaliza mchezo dakika chache kabla ya mechi kuisha kutokana na mashabiki kumshambulia mwamuzi msaidizi na mawe na chupa pia, kwa pamoja chupa za maji, lakini pia walioshambulia wachezaji na makocha kwenye benchi la klabu ya African, ambako wengi wakazungumzia swala hili. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumza ni kuhusiana na klabu hii kuweza kuondolewa katika kundi hilo ambalo lilikuwa likishiriki klabu bingwa Afrika. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia vikawa vinazingatiwa ni kuhusiana na aina ya mchezo ambao bado Afrika tumekuwa nao, ikiwa sio Afrika Mashariki pekee, hata Afrika kwa ujumla, masuala ya vurugu vurugu hasa kwenye nchi za wenzetu Misri huko, kwa Waarabu na kwingine kwingi. Sasa mchezo huu dhidi ya Ismailia walikuwa wanacheza, sasa bado hatujafahamu kwamba matokeo yatahamia upande upi. Kama wenyewe wametolewa, ni kina nani walishinda katika mchezo huo, hicho pia hakizingatiwi tena kwa sababu tayari walishaondolewa katika mashindano yao. Kwa hiyo imetolewa maamuzi kwamba ushindi wao utachukuliwa na kupewa timu ya African ambayo yenyewe pia ndio ambayo ilifanywa vurugu na timu hiyo ya Ismailia kwa kupitia mashabiki zake. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia vimeondoa ni mashabiki. Sasa mashabiki wakati mwingine miemko sio kitu kizuri kwa aina ya michezo ambayo inachezwa. Wakati mwingine ni vyema ukashuhudia kama hivi mashabiki wanasababisha klabu inaondolewa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, si kana kwamba labda wenyewe walifanya hivyo. Mashabiki walivamia uwanjani na kuendelea na shughuli ambayo haikuwa njema, na shirikisho la soka CAF wenyewe wakaona ni vyema kufanya kistaarabu, wakawaondoa katika mashindano hatua ya makundi na hawatoshiriki tena mpaka wakati mwingine tena, pale ambapo watajiridhisha kwamba wako vizuri na msimu mwingine tena mpya. Mimi ni Kevin Novat, ni kuhakikishia mazingira ya kusubscribe channel yetu. Subscribe, chukua nafasi yako, tengeneza mazingira ya kuchukua taarifa kupitia Raylisha Online TV. Hii ndio sehemu pekee ambayo inaweza kukupa taarifa bila wasiwasi wowote ule, ala Afrika fresh zaidi. Kwa bonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video hii kama bado hujasubscribe, lakini kama tayari pia hakikisha ubonyeza kengele ambayo iko pembeni ya maneno yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utakuwa unapata notification tu pale ambako taarifa inakuwa imewekwa kwa muda mwafaka. Asante na nikutakie wakati mwema, panapo majaliwa na uhai tutakujuza taarifa zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla, soka, siasa, masuala ya kielimu, kiuchumi na mengine mengi. Ni sehemu moja tu inaitwa Raylisha Online TV. Subscribe, bonyeza kengele, unahakikisha mazingira ya taarifa.